Mtume Muhammad alikuwa mwingi wa huruma, na katika huruma mpaka kwa wanyama.
Mkusanyiko huu unathibitisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kwenye Qur'ani kumsemesha Mtume Muhammad, hatuja kutuma isipokuwa ni rahma kwa viumbe.
Leo watu wanasema ni wafugaji. Humu mitaani kwetu mtu ana banda la kuku, mifugo inatakiwa isimamiwe vyakula na kila kitu. Anafungua banda la kuku, yeye anatoka anaenda viwanja na kuku anaenda viwanja. Hajui kuku wake wamekula nini, wamekunywa nini, na wala hakumbuki. Ikifika jioni, swali la msingi anauliza, yule jogoo mwekundu karudi? Hajui kama kala, yeye anakumbuka kurudi. Mifugo inatakiwa isimamiwe.
Tuko kwenye mkesha wa Maulidi, sikukuu ya kumbukuzi ya kuzaliwa Mtume Muhammad.
Mkusanyiko huu ambao unakusanya watu wenye madhehebu tofauti, watu wenye twarika tofauti, watu wenye mtazamo tofauti, watu wa dini tofauti, Waislamu, Wakristo, ni dalili ya kwamba huruma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama leo inafanyiwa kazi katika uwanja huu.
Ni Tanzania ambayo huwezi kushangaa kumuona askofu, padre ama mchungaji ndani ya msikiti akishirikiana na Waislamu ambao ni ndugu zetu, na sisi wote ni Watanzania.
Mtume sallallahu alayhi wa ali akiwa yuko Maka, akiwa yuko Madina, alikaa vizuri na watu wenye dini tofauti. Alikaa vizuri na Mayahudi, alikaa vizuri na Wakristo, alikaa vizuri na watu waliokuwa wanaabudu Lata na Uzza na Manata na Nasra, lakini alikaa nao kwa usalama na vizuri, kuonyesha rahma na upendo aliyokuwa nao.
Lakini huwezi kushangaa pia kumuona shehe akiwa ndani ya kanisa. Tunalia pamoja, tunafurahi pamoja, na leo kama Mtanzania, bila kujali imani yangu, Waislamu ni ndugu zangu, nao ni Watanzania. Tumekuja kukesha pamoja kusherehekea siku yao ya kukumbuka kuzaliwa Mtume Muhammad.
Kwa hivyo mkusanyiko huu tunauona leo hapa wa maulidi ya mkoa ni dalili ya upendo ule ule, ya rahma ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyokuwa ametufunza.